Baada ya kuondolewa katika mashindano ya FA na Mtibwa, tumekubali matokeo na tayari tumeshasahau, kwa maana kwamba kuondolewa maana yake ni kutoendelea na mashindano. Hivi sasa focus yetu katika msimamo katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunatarajia kucheza mchezo unaofuata dhidi ya timu ya Mbeya City, na mchezo huu utachezwa away. Kwa hiyo timu imeingia kambini tangu Jumatatu kwa ajili ya kujiandaa na mashindano hayo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunafahamu tunaenda kuface mchezo ambao ni mgumu na ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa, ukizingatia kwamba wenzetu Mbeya City wapo kwao nyumbani, kwa hiyo watahitaji kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani. Lakini sisi tunachojua ni kwamba mchezo wa mpira ni preparation. Ukiwa na good preparation, maana yake unaweza kufanya vizuri kokote. Bado tuna rekodi nzuri, hatujawahi kufungwa na Mbeya City kwao. Mara nyingi tunakwenda kwao tunachukua ushindi, lakini hiyo haitufanyi tubweteke, kwa maana kwamba Mbeya City si timu nzuri, ni timu nzuri na ni timu ya ushindani. Kwa hiyo tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata matokeo mazuri. Lakini kwenye timu yetu ni kwamba tuna baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi, nao hawatokwenda safari ya Mbeya kwenye mchezo huo dhidi ya Mbeya City. Wachezaji hao ni Daniel Amoah, ambaye Daniel Amoah tulisema amekwenda Afrika Kusini kwa matibabu na leo anafanyiwa operation. Anafanyiwa operation mara mbili, kwanza goti, lakini vile vile ana fracture kwenye ugoko. Kwa hiyo anafanyiwa operation ya kwanza na atafanyiwa operation ya pili. Kwa mujibu wa daktari kutoka huko Cape Town ni kwamba Daniel Amoah baada ya kufanya operation atakuwa nje kwa miezi 9. Miezi 9, baada ya miezi 9 ndo ataweza kurejea uwanjani. Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba Daniel Amoah atarudi uwanjani wakati wa Mapinduzi Cup inaokuja. Kwa hiyo ni kitambo kidogo na kiasi kirefu. Lakini sisi kama Azam FC tunamwombea kila laheri aweze kufanyiwa operation yake iende salama na aweze kurejea nyumbani hapa kwa ajili ya kuweza kujiuguza na kuweza kurejea tena uwanjani. Mchezaji mwingine ambaye mtakumbuka katika mchezo wetu wa mwisho na Mtibwa alipata minor heart attack ambaye ni David Mwantika. Hivi sasa yupo katika hospitali ya Muhimbili, kitengo maalum cha moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete, na sasa anaendelea vizuri zaidi baada ya kupata matibabu katika hospitali hiyo. Lakini madaktari wamehitaji kujiridhisha zaidi, kwa maana kwamba kuna kipimo ambacho leo atafanyiwa, baada ya kufanyiwa ndio atapoweza kuruhusiwa kuweza kurejea nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Lakini daktari wetu Dr. Mwanandi Mwankemwa ameshafanya taratibu zote za malipo kwa ajili ya kipimo hicho. Kwa hiyo ni matumaini yetu mpaka kesho tutakuwa na majibu kwamba mchezaji huyo hali yake ikoje na matibabu hayo yaliyofanyiwa, kwa maana vipimo yameeleza vipi. Kwa hiyo Mwantika yuko vizuri na anaendelea vizuri, yuko very healthy. Pia pale hospitali utamuona, lakini wamemhold kwa ajili ya kumfanyia vipimo vya mwisho hii leo siku ya Jumanne. Mnakumbuka kwamba Yakubu vile vile ni mgonjwa kwa maana ya injury, ana POP bado almost wiki mbili aweze kutolewa POP, aweze naye kurejea uwanjani. Kwa hiyo ni baadhi tu ya wachezaji ambao ni majeruhi. Waziri Junior alikwenda Afrika Kusini kwa matibabu naye amesharudi, naye vile vile sasa hivi anaendelea na matibabu yake mepesi mepesi kwa ajili ya kuweza kumwandaa kuweza kurudi uwanjani. Azam Football Club inatarajia kuondoka hapa nyumbani Dar es Salaam kwenda Mbeya siku ya Ijumaa, na mchezo kati ya Azam na Mbeya City utakuwa siku ya Jumapili. Asanteni.
Abalola taarifa yake kutoka Abalola Baraza.
Mchezaji Abalola Razaki ni kwamba Razaki adhabu yake imekwisha na yupo free. Kama mtakumbuka katika mchezo wetu wa mwisho ambao tumecheza na Mtibwa, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walivaa na alikuwa bench. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni utaratibu wa mwalimu tu kumpanga au kutompanga, lakini Abalola sasa hivi yuko free na anaendelea mazoezi na wenzake kama kawaida, na ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda Mbeya katika mchezo wetu dhidi ya Mbeya City. Mimi sijapewa na uongozi taarifa zote kuhusiana na Abdul Mohamed. Abdul Mohamed yupo na yupo ofisini kwake hapa anaendelea na kazi. Kwa hiyo taarifa hizo mimi ndio kwanza nazisikia kwako, lakini uongozi wa Azam Football Club haujanipa taarifa hizo kwamba mchezaji huyu unaamini kiongozi huyo ameondolewa kwenye timu.